Karibu ni kufahamishe taarifa mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV, miongoni mwa zile ambazo zimeendelea kuweza kugonga vichwa mbalimbali vya habari kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, hasa kwa upande wa michezo ni kuhusiana na kocha mpya wa kikosi cha Yanga. Imekuwa ni taarifa kubwa sana hiyo, kila mmoja ambaye anafahamu anapenda sana ama anatamani sana kuweza kujua kuhusiana na kocha mpya wa kikosi cha Yanga. Lakini wakati hilo pia likiendelea kuweza kuchukua nafasi kubwa, kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Yanga pia inaelezwa kwamba taarifa zake amekwama kuweza kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Sababu ni zipi ama kipi ambacho kimemfanya yeye kuweza kushindwa kujiunga na kikosi cha Yanga? Basi mimi nitakufahamisha hapa ili kuweza kukupa undani wa taarifa hizi na nyingine nyingi tu ambazo niko nazo kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe na hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kuweza kuambatana na sisi kila ambapo taarifa mpya itakapokuwa imeweza kuweza kuchapishwa kupitia hapo Voice Kitaa TV. Ukisha subscribe basi unakuwa umemaliza kazi na ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Tufollow kwenye Twitter au kwenye Instagram, ukurasa rasmi kabisa wa Voice Kitaa TV. Ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kunimention kwenye Twitter au nifollow kwenye Instagram, ukurasa wangu binafsi. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima ukinifuata kwenye hendo hizo, na tukabadilishana mawazo mawili matatu na kupeana idea mpya na mengine mengi zaidi. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakufahamisha kila taarifa mpya inapokuwa imeweza kuweza kunifikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kocha mpya wa Yanga ndio taarifa kubwa ambayo ilikuwa ikizungumziwa sana, lakini wakati hilo likiendelea kuweza kuchukua nafasi kwa upande wa Yanga, pia kocha wa viungo raia kutokea nchini Afrika ya Kusini amzungumzia Riedoh Bardien, ambaye taarifa zinaeleza kwamba kocha huyo alikuwa amepewa muda wa mapumziko ama alikuwa mapumzikoni, na hiyo ni kwa sababu ya mambo ya kifamilia ambayo yalikuwepo, na ilibidi Yanga waweze kuweza kumpa ruhusa hiyo ili aweze kuweza kuyashughulikia. Taarifa zilizopo ni kwamba ameshakwisha kuweza kushughulika na yale mambo yote aliyokuwa amekwenda kuweza kuyafanya akiwa nyumbani Afrika ya Kusini, na kilichobaki ni yeye kuweza kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania ili kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria ama kuweza kujiunga na kikosi chake. Riedoh Bardien ameweka wazi kuwa issue ama jambo la yeye ambalo limemkwamisha kuweza kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania ni kuhusiana na tiketi ambayo ndiyo imemkwamisha na ndiyo ambalo linaendelea kuweza kumweka Afrika ya Kusini na yeye kushindwa kuweza kurejea Tanzania kuweza kujiunga na kikosi cha timu hiyo, na kuwa tayari amekamilisha muda wake wa mapumziko aliyokuwa amepewa na uongozi wake wa klabu ya soka ya Yanga. Kutokana na ruhusa hiyo, Riedoh Bardien atakosekana kwenye michezo mitatu ambayo Yanga waliicheza, na michezo yote hiyo Yanga alifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, ikiwemo mchezo wa Mbeya City, lakini pia mchezo wa Kagera Sugar na mchezo wa Mtibwa Sugar, ambayo yote hiyo ameikosa, hata mchezo ambao umepita wa juzi ambao Yanga walicheza dhidi yao na Coastal Union pia aliukosa. Riedoh Bardien anasema kwamba kwa sasa amekamilisha shughuli zote ambazo alikuwa akizishughulikia na dharura aliyokuwa nayo, kila kitu kimekaa vizuri kwa sasa. Amenukuliwa na chanzo kimoja cha gazeti la kimichezo, anasema kwamba tayari nimekamilisha muda wangu wa likizo ya dharura niliyokuwa nimepewa na uongozi, ambapo nilirejea nyumbani Afrika ya Kusini. Hivyo nimewasiliana na uongozi kwa ajili ya taratibu za kushughulikia swala la kunitumia tiketi ili niweze kurejea kazini kama kawaida. Unajua, kwa sasa hivi Afrika Kusini ipo katika daraja la kwanza ya usitisho wa shughuli mbalimbali, yani lockdown, kutokana na janga la virusi vya corona, lakini ndege zinaruhusiwa kuingia na kutoka. Inawezekana nikarejea mapema. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Riedoh Berdien, kocha wa viungo ambaye alipata likizo fupi ama alipewa mapumziko mafupi ya dharura, lakini mwenyewe ameeleza kwamba tayari yamekamilika yote ambayo alienda kuweza kuyafanya nyumbani Afrika ya Kusini, na wakati huu ambao pia Yanga wakiwa wapo katika mchakato wa kusubiri, niseme hivyo tu, kumtangaza kwamba ni nani atakuwa kocha mkuu wa kikosi hicho mara baada ya kuweza kumfuta kazi aliyekuwa kocha wa Yanga Zlatko Krmpotić. Na majina ya makocha wengi tu anatajwa, lakini Cedric Kaze ambaye kwa mujibu wa engineer Hersi Saidi anasema kwamba muda wote anaweza kutangazwa kwa sababu huyo ndiye chaguo la Yanga ama huyo ndiye chaguo la kwanza, na nafikiri hata awali alikuwa atue katika kikosi cha Yanga, lakini kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea ya kifamilia ikashindikana kwa hivyo, na baadaye Yanga alitangaza Zlatko kwamba ndiye atakuwa kocha wa timu hiyo, na amemfukuza kazi kwa kile ambacho kimeelezwa kwamba falsafa yake hawaielewi na jinsi ambavyo timu ilikuwa ikicheza. Kwa hiyo waliamua kufikia uamuzi huo, na Cedric Kaze anasubiriwa tu kuweza kutangazwa rasmi wakati wowote ama muda wowote kuanzia hivi sasa. Mambo yatakwenda vizuri ama mambo yatakuwa mazuri kwa upande wa Yanga. Na wanafahamu ligi kuu ndo kwanza kabisa iko mwanzoni, bado asubuhi kabisa tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo bado kuna muda zaidi wa Yanga kuweza kurekebisha baadhi ya makosa ili kuweza kwenda sawa. Big up sana niitoe kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, anasema viongozi wa Yanga mnahitaji nidhamu kazini, mambo ya ndani ya baki ndani na ya nje yaleteni, msitoibishe. Ndivyo ambavyo ameandika Zaruna Mwanajimba, big up sana kwako. Lakini pia Ali Lesi anasema kwamba kuna jambo linanitatiza sana hivi, mewahi kusikia benchi la ufundi la Simba ama Azam wana matatizo ya kifamilia na hivyo kuwa na udhuru wa kutokuwepo kazini. Haya ni matatizo ya takriban miaka miwili pale Yanga, makocha hawadumu. Leo hii sijui fitness coach na physical wana shida gani? Ali Lesi, big up sana kwako. Kama ambavyo kwenye taarifa inaeleza kwamba Riedoh Berdien ana dharura ambayo aliipata, lakini big up sana kwa Julius Senzia na Petro Patrick Dominic, lakini pia bila kumsahau Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi ambao itaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe, hiyo tiketi itakuwa ya wewe kuweza kusafiri na sisi kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo.
Wape salamu.